Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wanafunzi wainjilisti wapewa mbinu za kazi. Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania laanza ujenzi wa ofisi. Katika habari za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, moto wa injili wa waka ECD. Na katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa The Clarion Choir wajielekeza kwa injili nje ya mipaka. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika taarifa ya habari kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Idara ya huduma za uchapishaji Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imezindua rasmi programu ya uinjilisti wa vitabu kwa wanafunzi wakati wa likizo kwa mwaka 2023. Uzinduzi ulioambatana na semina elekezi kwa vijana hao waliojitoa kwa ajili ya kazi hiyo. Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Jina la Mungu lisifiwe. Mungu anapoendelea kuwa na kundi la wachache vijana, vijana wenye nguvu, lakini wanachagua kutumia nguvu zao kumtumikia Mungu. Na ninavutiwa ninapoona kwamba wakati wa likizo yenu, badala ya kuzurura zurura, kuzunguka zunguka, leo kwa mjomba, kesho kwa shangazi, leo Mwanza, kesho Arusha, kesho kutwa Dodoma, na huna malengo. Unaulizwa unaenda kufanya nini? Unasema naenda kumsalimia shangazi. Anaumwa? Hapana. Unaenda wapi? Safari naenda Tanga. Kuna nini? Kwa mjomba. Ana shida gani? Ah, sijamuona tu siku nyingi. Ni utamaduni wetu kwa Afrika. Huna malengo, unazunguka tu na unasumbua watu wakupatie nauli. Lakini ninyi mkachagua kwamba muingie katika huduma ambayo itawaletea mibaraka. Na hivyo mmechagua vizuri.
Mchungaji John Robi Nyebago ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za uchapishaji Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania amewapa elimu vijana hawa namna kufikisha machapisho hayo katika jamii husika.
Ni siku ambayo idara ya uchapishaji katika Union ya Kusini mwa Tanzania inaendesha semina elekezi kwa ajili ya wanafunzi ambao wamejiunga na mpango wa uinjilisti wa vitabu wanafunzi canvassing mwaka huu wa 2023. Mwaka huu nao Mungu ametufanyia muujiza, wako vijana wengi ambao kwenye uinjilisti. Ninaomba tu ya kwamba tuwape ushirikiano katika makanisa yetu yote na katika mitaa yetu watakapopita kwa ajili ya kuwapa ushirikiano. Na tuna vitabu vingi vizuri ambavyo vimekusudiwa kusambazwa katika awamu hii. Tunaomba kanisa livipokee, tunaomba jamii yetu mahali vijana watakapofika wavipokee, vitawapa msaada mkubwa katika masuala ya afya na katika masuala ya kiroho pia.
Mwinjilisti Joseph Mpangala na Monica Simoni ni wainjilisti wazoefu katika kazi hiyo. Nao wamewatia moyo vijana hawa kuwa na moyo wa kishujaa katika kuifanya kazi ya Mungu.
Kazi hii ina changamoto, kazi inahitaji imani, ujasiri na inahitaji pia kujitoa kikamilifu. Na katika nafasi hii, uzuri wa hii kazi kwamba vijana wetu wanapojitoa kufanya kazi, si kwamba wanafanya wao, bali Yesu yupo kwa ajili ya kuwezesha na kuwafanikisha. Kwa hiyo anachohitaji ni kujitoa, na changamoto zote ambazo zinaweza zikajitokeza katika kazi hii, Mungu huwa anakuwa msaada mkubwa zaidi katika kufanikisha.
Sasa kwa njia hiyo tunazidi kuwatia moyo ya kwamba Bwana atawawezesha wakimtumaini yeye katika utendaji wa kazi na kumwamini na kutenda kwa juhudi na bidii, na siku zote Bwana atawafikishia malengo waliokusudia. Endapo malengo hayo ni ya dhati ndani ya mioyo yao, Bwana atawatendea.
Wakizungumza na Mbiu ya Kusini, baadhi ya wanafunzi waliojiunga na jeshi hilo la usambazaji wa machapisho vitabu wameeleza namna ambavyo wamenufaika na elimu iliyotolewa na sasa imebaki utekelezaji.
Mwitikio wao umekuwa ni mzuri na wengi wamepokea programu hii na wanafurahia.
Maana kwa baadhi yao imekuwa ni endelevu kila mwaka, lakini kwa wengine imekuwa ni mara ya kwanza, lakini tangu wamefika wamekuwa na mwamko mkubwa wa kushiriki katika kazi ya Mungu na kutoa ushirikiano wa kutosha. Lakini pia na leo tumepata semina, vijana wameahidi na kuweka nadhiri mbele za Bwana katika mwaka huu watafanya vizuri na kutimiza malengo.
Sisi vijana ambao tunaacha shughuli zingine za kufanya hasa ambazo za kidunia, tunakuja kujiunga na programu hii. Tunapoingia katika makazi yenu, msituone tu kuwa ni wainjilisti, tuoneni ni wamishionari walio tayari kumtumikia Mungu katika ujana. Na mkituona hivyo, Bwana awaguse kwa chochote kile ambacho mtakuwa nacho kuchangia na kuunga mkono kazi ya Mungu.
Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania lina idadi ya jumla vituo vitano, ambapo kila kituo kina idadi ya zaidi ya wanafunzi 20 ambao wamejiunga na programu hii ya Student Canvas. Wito umetolewa kwa waumini kuwaunga mkono wanafunzi hawa katika kuchukua machapisho ya vitabu. Kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Mbweni, Dar es Salaam, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania SEC limeanza ujenzi rasmi wa jengo la ofisi, na wito umetolewa kwa waumini wa kanisa kujitoa kwa hali na mali ili kuweka nguvu katika ujenzi huo na kukamilisha mapema iwezekanavyo. Mwanahabari wetu Mtambo Mgereza ana taarifa zaidi.
Kuchukua nafasi hii kukumbusha makanisa yetu katika conference yetu ya SEC ambayo yalikuwa yamepewa magoli kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hizi yaweze kutimiza yale magoli ili kazi hii ambayo imeanza iendelee bila kusimama mahali popote. Tunayapongeza baadhi ya makanisa ambayo kwa kweli wamemaliza magoli yao na wengine wametoa nusu. Tunawatia moyo wale ambao hawajamaliza wamalizie magoli yao.
Hata hivyo, Mchungaji Abel Lusega amependekeza sadaka hizo waziweke kwenye akaunti ya ujenzi na si akaunti za kawaida za jimbo.
Na tunapendekeza kwamba sadaka zote zinazotoka makanisani na zinazotoka kwa watu binafsi zisiende kwa akaunti za kawaida za conference, zile akaunti za trust fund au fedha za amana, badala yake ziende moja kwa moja kwa akaunti iliyofunguliwa ya ujenzi. Unakumbuka kwamba akaunti maalum ilifunguliwa kwa ajili ya ujenzi huu. Michango yote, sadaka zote zinazotolewa inapaswa kuingia hapa.
Na wafanyakazi wa jimbo hilo la Kusini Mashariki mwa Tanzania wamehimiza waumini na mtu binafsi kuendelea kutoa sadaka ili ujenzi wa ofisi hiyo umalizike.
Nyuma yangu kuna ujenzi ambao umeanza na unaendelea. Tuna ujenzi wa jengo la ofisi ambalo itakuwa ni utukufu utakaomtukuza Mungu wetu.
Jengo hili linahitaji kimsingi pesa ya kutosha, na ndipo hapa sasa namsikia Bwana akisema katika kitabu cha Hagai 1 na mstari wa 8, anatutuma tupande milimani tukaikate miti ili tuje tujenge nyumba ya Bwana. Sasa utakata mti wa ukubwa kiasi gani itategemea na Bwana amekubariki kwa namna ipi, lakini mimi nimekubali kukatwa kiasi kutoka katika mshahara wangu ili kuweza kuchangia ujenzi huu. Wewe unajipanga kufanya nini ili kuweza kusimamisha ufalme huu ambao unakwenda kujengwa hapa Kwembe? Mimi ninakutia moyo kwamba ushiriki kwa namna yoyote. Usije ukasema kwamba labda una pesa kidogo. Hicho kidogo ulicho nacho hauwezi kujua kitafanya jambo gani kwa ajili ya Mungu.
Naye mwakilishi wa ofisi ya wahasibu wa jimbo hilo anashukuru kwa kuendelea kutoa sadaka ya ujenzi wa ofisi hiyo.
Kwa namna ya pekee sana tunapenda kuwashukuru washiriki kutoka makanisa mbalimbali ya conference yetu ya SEC, lakini hata pia washiriki kutoka makanisa mengine ambao wameguswa kuichangia conference yetu katika kufanya kazi yake kubwa ya ujenzi.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, mimi ni Mgereza Mtambo, Hope Channel, Tanzania.
Naam, asante sana Mtambo Mgereza kwa taarifa hiyo. Na mpenzi mtazamaji, tafadhali usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili.
Sikukuu za vibanda kwa mtaa wa Mikocheni zimekamilika, ambapo wito umetolewa kwa waumini kuendelea kuwekeza katika kuifanya kazi ya Mungu na kujihusisha kikamilifu katika maeneo yote ya maisha na zaidi maisha ya utume. Rebecca Dennis ana taarifa zaidi.
Leo tuangalie ibada ya kweli. Ibada ya kweli daima hufanywa kwa Bwana Mungu.
Uamuzi wa sikukuu za vibanda mwaka huu umekuwa jihusishe, na washiriki wamehimizwa kujihusisha kufanya kazi ya Mungu na kushiriki katika utume.
Katika hili kambi washiriki wameelekezwa kupokea mafundisho katika makambi haya. Wameelekezwa kuyaweka katika mioyo yao, katika maisha yao na kwenye akili zao. Kwa lugha nyingine, kuyafanyia kazi haya waliopokea katika makambi haya. Lakini jukumu lao waliishia hapo. Wameelekezwa na kuhamasishwa kwenda kuyafundisha. Na ufundishaji unaanzia katika nyumba zao.
Mimi nilipewa jukumu la kufundisha idara katika kushuhudia jukumu lao katika kupeleka huduma magerezani, lakini pia kutoa huduma za jamii. Kwa Dorcas nao pia kama chama chini ya idara ya huduma binafsi, nao tuliwakumbusha majukumu yao kupeleka huduma za jamii. Mratibu wa waliovutiwa na yeye pia kama mratibu ana kazi ya kushughulika na waliovutiwa katika kanisa ambao sio Waadventista Sabato, kuwatambua, kuorodhesha na kuwafuatilia na pia kujua mahitaji yao.
Tunamshukuru Mungu kwa makambi ya mwaka huu katika mtaa huu wa Mikocheni. Tukilinganisha kambi la mwaka jana na kambi la mwaka huu, kambi la mwaka huu limekuwa na mwitikio mkubwa na mahudhurio yamekuwa ni mazuri, na pia tunamshukuru Bwana kwa namna ya kipekee ambayo ameweza kuwatumia watumishi wake ambao wamewaleta kwetu, wametuinua na wametusogeza karibu na msalaba wa Kalvari. Matarajio yetu kwa kambi la mwaka kesho, kama ikimpendeza Bwana, tunaomba tuhudhurie, lakini lingine ni kwamba kama ambavyo tumejihusisha mwaka huu, mwaka kesho tujihusishe zaidi.
Namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo tumeweza kushiriki makambi ya mwaka huu ambalo lilikuwa na ujumbe kwenda kujihusisha. Na kama mshiriki, namshukuru Mungu kwa sababu tumejifunza vitu vingi sana makambi haya kwa ajili ya kujihusisha.
Tofauti ya makambi ya Rwanda na ya Tanzania ni kwamba Rwanda tunafanya makambi kwa siku mbili au tunaanza asubuhi mpaka mchana.
And the difference between camp meetings in Rwanda and the camp meetings in Tanzania is that, like in Rwanda, we do a camp meeting for like 2 days, or like we start from the morning to the like 12 a.m.
Lakini kwa Tanzania tumekaa pamoja wiki nzima. Ni inafurahisha na tumebarikiwa sana kuwepo hapa.
So for Tanzania, they stay together for like a whole week.
Ninafikiri tuna jambo la kuwaeleza wenzetu nchini Rwanda tutakaporudi.
It's so amazing. We are blessed to be here.
Katika makambi haya imekuwa mbaraka mkubwa kwetu wana Msasani. Yaani tumejitoa, yani watu wamejihusisha jinsi ambavyo wito wetu unatuambia tuweze kuondoka na kujihusisha. Lengo letu kubwa ni tukitoka hapa tuweze kujihusisha zaidi. Na jinsi somo la leo lilivyotuambia kwamba tukirudi turudi kwa njia nyingine, na sisi tuko tayari kurudi kwa njia nyingine na tutajihusisha zaidi, na kama Mungu akikubali mwakani makambi yetu yatakuwa mazuri zaidi ya hapa.
Mtaa wa Mikocheni umejumuisha makanisa matatu ikiwemo kanisa la Mikocheni, kanisa la Ushindi pamoja na kanisa la Msasani.
Asante sana Rebecca Dennis kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea kule mkoani Morogoro ambapo chama cha Amo na Dorcas katika kanisa la King'ong'o jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na kanisa la Vigaeni huko mkoani Morogoro wamefanya matendo ya huruma katika gereza la Kidete. Mwandishi wetu Samuel Paul ana taarifa zaidi.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, maana huduma hii imetufanya kuamka katika mtaa wetu wa Mbingu. Lakini pia tuna mipango mingi kama mtaa wa Mbingu, mipango mingi ya uinjilisti. Tunatarajia mwezi wa 9 kuwa na effort kubwa kabisa katika mtaa wa Mbingu, hasa kanisa letu la Vigaeni. Tutakuwa na effort kubwa ambayo kwaya ya External Dar es Salaam itakuwepo ikihudumu katika effort hiyo. Lakini pia wito wangu ni kwa kanisa na kwa wote ambao wako katika makanisa ya mjini, ninawatia moyo ya kwamba uinjilisti ni popote. Mungu ili mradi amekupa nafasi ya kufanya kazi ya Mungu, basi Tuendelee kuifanya kazi ya Mungu na watu wote wa mjini tuamke. Kuna maeneo makubwa ya kufanya kazi huku. Tunatamani kupata wafadhili ambao watajitolea kulipia hata wainjilisti kwa ajili ya kufanya kazi huku. Kuna maeneo makubwa ambayo yanahitaji watu wa kufanya kazi ya Mungu ili watu wengi waokolewe.
Kwanza kabisa ninawashukuru sana kwa misaada mlioleta kutuletea siku ya leo kwa ajili ya kuona wafungwa. Tunaifurahia sana kwa sababu kuna wakati mwingine vitu vingine hatuwezi kuvitimiza vyote. Kadri inavyokuja vitu hivi vinasaidia katika maisha kuendeleza. Kwa mfano, mnavyokuja miswaki, madawa ambayo vingine vinashindikana kuvipata kwa wakati mzuri, wakati wowote vikiisha. Na wafungwa wengi hapa wanatoka mbali, lakini ndugu zao unakuta hawaji kuwaona. Tuna mahabusu, tuna wafungwa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinawasaidia kwa namna moja au nyingine, ndio tunawashukuru. Lakini hata hivyo ni wasihi sana makanisa na sehemu zingine zenye misaada waendelee kuwasaidia watu, kwani wanakuwa hawana, wengine wamefungwa, lakini hata kama hawajafungwa mahabusu hawana ndugu yoyote wa kuweza kuwasaidia zaidi ya serikali. Pale mtakapokuwa mnajitoa, wanakuwa na faraja, wanafarijika wakati wote wanapokuwa katika gereza.
Na washawishi vijana, wazee wa umri kwamba kwa njia ya kuungana Amo na Dorcas tunaweza kuwa na nguvu kuendeleza huduma hii ambayo ni msaada kwa wahitaji. Mahitaji ni wengi, kwa hiyo tunapaswa tuwe na jeshi kubwa ambalo litaweza kufanya hiyo kazi.
Kwa jina naitwa Mwinjilisti Venansi Singo. Kwa hiyo tumesafiri kilomita takribani 400 kuja kuwaona watu ambao hatuwafahamu, lakini tunaamini kwamba wanahitaji faraja. Kanisa linapaswa kufanya hivi, na ndio maana nalipenda kanisa langu. Kanisa langu linakwenda kuwahudumia watu ambao haliwafahamu, watu ambao wana mahitaji na wanatafuta kumjua Yesu. Kupitia huduma hii ambayo tumeleta vifaa mbalimbali tukishirikiana na kanisa la Vigae, sisi tukitoka kanisa la King'ongo kama Amo na Dorcas, tumekuja kufanya kazi hii kubwa. Mungu anaendelea kutukuzwa kila mahali na kutia moyo rafiki yangu, nawe ukipata nafasi ya kufanya kitu, fanya kwa ajili ya Bwana. Amen.
Majina anaitwa Christina George, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista King'ongo. Kwa mara nyingi imezoeleka kwamba mabinti hawako sana kwenye hiki chama, ni kwa sababu ya watu ambao wanakifikiria, lakini hiki chama ni cha kila mmoja ambaye anahitaji kutoa mahitaji maalum kwa mtu ambaye anahitaji uhitaji.
Asante sana Samuel Paul kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati pamoja na habari za muziki na maburudisho.
Ninaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Mungu asiyeweza kufikwa na mauti, Mungu mwenye enzi zote.
Mungu mwenye kujua yote, juu ya yote na aliyoko daima. Ninaamini.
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 Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Waefeso 4 fungu la 6.
Tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari. Wanafunzi wainjilisti wapewa mbinu za kazi. Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania laanza ujenzi wa ofisi. Katika habari za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, moto wa injili wa waka ECD. Na katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa The Clarion Choir wajielekeza kwa injili nje ya mipaka. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na hivi sasa tunaangazia habari za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato makao makuu ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ECD wameendesha mkutano wa injili katika maeneo mbalimbali katika eneo la Tharaka, mkutano utakaodumu kwa majuma mawili, na lengo limekuwa ni kufikia maeneo yasiyokuwa na Waadventista wa Sabato kabisa. Tunaungana na Mchungaji Christopher Ungani aliyetutumia taarifa zaidi.
Nimekuwa na interest kubwa sana katika eneo hili la Segeriangiri kwa sababu nimeambiwa eneo hili hatuko na kanisa hapa, na katika programu ya kanisa letu dunia kote tuna huu mfumo wa kufungua makanisa katika maeneo yote yale ambayo hayana makanisa. Tukaambiwa eneo hili ni eneo zuri, liko na watu wazuri sana, lakini wamekaa katika giza ya kujua ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa Biblia na ujumbe wa kweli.
Moyo wangu unayo furaha kubwa sana kuwa sehemu ya mikutano hii mikubwa katika maeneo ya Meru, maeneo ya Tharaka, katika kijiji hiki ambacho neno la Mungu linahubiriwa. Imekuwa ni furaha kubwa sana kushiriki mikutano hii nikiwa mhubiri mkuu katika kile kituo cha Mhololo, eneo ambalo watu wanampenda Mungu, wanahudhuria kwa wingi sana katika mikutano hii, wanayo shauku kubwa ya kujua ulimwengu huu ambao watu wengi wameweka tumaini kwa ulimwengu huu. Je, ulimwengu huu unaelekea wapi? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa fursa hiyo na baraka nyingi katika mikutano hiyo ambayo inaendelea katika hicho kituo ambacho mimi nahudumu, kituo cha Mhololo.
Tuna activities nyingine, matukio ambayo huwa yanaendelea kabla ya ule muda wa kuanza effort na kuhubiri. Hapa katikati ya siku kuna matukio yanayoendelea. Mojawapo kuna kuwatembelea wale watu na kuwaalika, kupata muda wa kuomba pamoja nao. Unakutana na watu wenye changamoto mbalimbali, na unapowatia moyo na kusogea karibu nao na kuomba nao, wanajisikia kwamba wamekutana na msaada wa karibu. Si wakati wote unaweza ukawa na kila kitu cha kuweza kumsaidia, lakini matumaini tunayowapatia kwa Mungu yanaonekana yana nguvu zaidi kuliko kuwa na chochote kingine ambacho unaweza kukifanya zaidi katika kuelekeza kumtazama Mungu katika shida zao na kuomba nao.
Naam, asante sana Mchungaji Christopher Ungani kwa taarifa hiyo kutoka huko nchini Kenya. Na hivi sasa tunaelekea kule nchini Kongo ambako mjini Goma makanisa mbalimbali ya Kisabato yamejishughulisha kwa kutoa mafundisho tofauti kwa watoto wakati huu wa likizo ambapo watoto hawaendi shuleni. Taarifa yake Faustin Shukuru inatupa taarifa kwa undani.
Wa kuwafunza watoto muda huu wa likizo. Unajua watoto wakati wamemaliza shule wanagaagaa barabarani, tuwafunze namna ya kupiga chakula, kutengeneza nyumba, kupanga mavazi yao. Tumewafunza namna ya kutafsiri wabubu, ya kuongea na wabubu. Tumewafunza kupiga kinanda na kupiga hata gitara.
Olga ni mmoja wa waliohudhuria, athibitisha kuwa mafundisho haya yamewasaidia sana.
Tulijifunza kuandaa mavazi, kuandaa kitanda, kupiga chakula, kuongea na mabubu na kupiga mamiziki.
Kwa upande mwingine, kanisa la Waadventista wa Sabato Maranatha limeona kuwa huu ni muda mwafaka wa kutolea neno la Mungu kwa watoto hawa. Kaliho Claude ni mzee wa kanisa.
Tulipangilia ili watoto wapate kujifunza, ili wapate kujua kiroho na wakomaa. Na zaidi hayo sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa juma mzima wamemaliza, wamepata mafunzo huku na huku wanapowafunza walimu, na watoto wameshukuru na wamepata vyeti vyao. Nasi tunashukuru tunaposema Mwenyezi Mungu apewe sifa kwa kuwa mambo yote yamepitika kwa usawa.
Justine Zaninka ni mmoja wa walimu, asema kuwa wao wanajishughulisha zaidi na mafundisho ya kujitegemea, mwenendo wa mtoto na vinginevyo.
Sisi kama walimu wa watoto na wazazi Maranatha tumependelea kuwashughulikia watoto na tumependelea tuwafundishe mafundisho ya Biblia. Tumewafundisha pia namna ya kujitegemea katika maisha, namna ya kuongea vizuri na wale ambao ni mabubu. Tumewafundisha pia afya. Shukrani ni kwa wazazi ambao wamekubali wito Na kuwatuma watoto wao ili waje.
Watoto wa kanisa la Wasabato Maranatha wamejua tengeneza tayari vinywaji mbalimbali kama juisi toka katika matunda, kutengeneza mkate na mambo mengine. Mtoto Evelyn ashuhudia hapa.
Tulijifunza ngisi ya kusoma Biblia na ngisi ya kutengeneza mikate na ngisi ya kutengeneza juisi ya matunda.
Awamu hii ya kwanza imesitishwa na matembezi katika mazingira, watoto wakitizama makuu ya Mungu. Pia wametolewa vyeti vya hitimisho kwa mafundisho ama certificate. Toka mjini Goma nchini Kongo, mimi ni Faustin Shukuru.
Asante sana Faustin Shukuru kwa taarifa hiyo, na kwa hakika tumeona watoto walivyobarikiwa. Na hivyo basi taarifa yake Shukuru inatupeleka kwa habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunao waimbaji kutoka huko nchini Rwanda waliokuja hapa nchini Tanzania kushiriki katika sikukuu za vibanda. Hawa wanaeleza kuwa lengo lao la kufanya mziki huu wa Injili ni kuwafikia maelfu wasio Waadventista nje ya kanisa.
Ni kuki wiheba udafite Yesu, aho ntiwibagiwe isezerano rye.
Tulianza huduma yetu mnamo 2020.
Ndio.
Dhamira yetu ni kueneza injili kupitia mziki wa Adventista ulimwengu kote. Actually, it was a group of people who used to sing in Sabbath school, but then we have decided to make it a choir. Yeah,
Why have you decided to make a choir?
because that was not a normal line that we can continue to use, because we needed to record some songs to kutumia watu wote message ya our message.
Ndio.
Yeah, so we decided to make it a choir so that we can reach in other places further than rather than being in Sabbath school only.
Yes.
Na hongereni sana vijana wa Yesu kwa kazi njema, na bila shaka mtazamaji pia umebarikiwa na uimbaji huu. Waweza kutembelea katika ukurasa wao wa mtandao wa kijamii kupata nyimbo zingine nyingi zenye kukubariki zaidi. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, mpaka hapa hatuna la ziada. Nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami katika dakika hizi 30 za Mbiu ya Kusini, na shukrani ziende pia kwa wale wote walioshiriki katika maandalizi ya taarifa hii kukufikia wewe mtazamaji. Kwa niaba ya timu nzima ya HOPEMEDIASTU, mimi ni Spora Mseli Molontalima, ninakutakia amani ya Bwana unapoendelea kubarikiwa na vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo siku na muda kama wa leo. Kwa heri na Bwana akubariki, uwe na usiku mnono.